Saa hizi wapendwa, ni asubuhi njema. Kwa hiyo karibuni kwenye live yetu ya leo ambayo niliwaambia kuna vipodozi nataka niwaonyeshe.
Mke wangu, mke wangu. Naomba kaniletee maji ya kuoga. Kaniletee maji.
Mama, sijui niko live lakini.
Kaniletee maji ya kuoga mke wangu, nategemea kazi hizi mimi nani kaniletee maji sasa?
Ndio, okay, wait. Wait. Kama nilivyowaambia kuna vipodozi ambavyo nataka niwaonyeshe.
Hivi mke wangu unategemea kazi yako kuniandalia maji kazi ya nani? Si kazi yako mwenyewe. Kwa mimi nenda kazi sijaoga au? Unamaanisha kitu gani?
Kwani gesi sipo? Nenda kabandike.
Yes, ipo nenda kabandike maji sasa.
Mama, mbona kabandike kuna vipodozi ambavyo nataka.
Mbona kuna vitu vya ajabu mke wangu, hizi mambo ya mitandao utaacha lini mke wangu? Kila siku nakwambia ubadilike.
Okay, leo namalizia na mwisho.
Kwa ukiendelea kula live yako.
Kwa hiyo hivyo kama nilivyowaambia kuna vipodozi ambavyo natakiwa niwaonyeshe today. Yani ni bei kidogo lakini nahisi atapenda. So nitaenda kuonyesha ambavyo
Yaani wewe mwanamke hizi live si utaacha mpaka lini? Kaa kwenye live yako tuone mwisho wake itakuwa nini? Endelea kukaa kwenye live. Naenda kazini kirudi nikuta kwenye live yako. Sio mwanamke wa ajabu. Mbona watu wenzako wako hivyo? Hujafunzwa kwenu wewe?
no.
Kula hiyo live yako tuone mwisho wake itakuwa nini? Naondoka zangu. Kuna kingine.
Bye baby, usisahau kuleta zawadi. Mwah.
Hadi zawadi gani?
Usisahau zawadi.
Ajabu.
Kumbe umefika, karibu shem.
Aisee, nimekusubiri sana hapo.
Mambo fresh za nyumbani.
Poa, kwema. Aisee, kwa nyumbani bwana salama lakini si sana.
Karibu bwana, hutaki kuingia ndani, unaishia nje.
Hamna hata hapo nadhani naweza kuzungumza.
Niambie.
Sister, nimekuita hapa kwa jambo moja. Mimi nyumbani kwangu kiukweli ndoa yangu mimi haiko sawa. Kwa sababu mke wangu ni mtu sana anashinda mitandaoni. Yaani ni mtu sana anashinda Instagram, Snapchat, FB, YouTube wapi huko. Kwa hata nikimwambia niendelee chakula, yupo busy na mitandao. Mke wangu nampenda lakini hiyo mitandao imemharibu, abadiliki. Sasa sijui nifanyaje. Nimekuja ili unipe ushauri nifanyaje.
Kwa hafanyi chochote hata kuhusu wewe, ni ajali chochote.
Yaani hajali, yaani hathamini kabisa uwepo wa mimi mume wake kwake.
Sasa hapo shem, inabidi tutafute njia. Tunatafuta njia gani hapa?
Ndio maana nimekuita ili unisaidie. Mimi sijui nifanye nini kiukweli.
Au mrudishe kwao. Hiyo haiwezekani, sio?
Hapana.
Ukimwachia mama yake.
Nishajaribu kuwaita hao wote lakini bado hajambadilisha.
Kwani mtoto amepatwa nini huyu? Sasa hapa cha kufanya shem, usiwaze. Mimi pata njia. Twende kwako. Utafanya mimi kamtambulishe kwamba mimi ni mkeo. Mwambie nimeleta mwanamke mpya ambaye anaweza akachukua majukumu ya kwangu. Kwa sababu wewe nimeona uko busy na simu yako na nini, unijali unifanyie chochote. Ukishamwambia hivyo, na mimi nikifika pale nitafanya yani vitu ambavyo yeye afanye, mimi nitavifanya. Yeye mwenyewe si anakupenda kweli yule?
Penda.
Yeah. Kama anakupenda ataona wivu, hawezi akavumilia mimi nimeletwa ndani na yeye bado anaendelea kushika simu na anakupenda. Kwa hiyo shem, niachie mimi.
Ilo hapo mimi na wewe itakuwa vizuri kwa sababu mimi ninachotaka abadilike. Kwa hiyo akiona mimi nipo na wewe atanajua atapata wivu na itamsaidia kubadilika.
Yeah, atapata wivu na akishapata tu hivyo, then tutamweleza kila kitu na nadhani baada ya hapo hatarudia tena kufanya hivi, atakuwa amejirekebisha.
Asante shemeji yangu kwa ushauri. Ngoja tujaribu kutendea kazi hapo tuone mabadiliko yake itakuwaje.
Ah, sasa ngoja niangalie ndani mara moja then nakuja.
Haina shida, basi tutawasiliana.
Haya, shem, baadaye.
Ah.
Haya.
Hey guys, niko live today kuja kuwaeleza kwamba niliwaambia nitaelezea kuhusu mume wangu. Jamani, mume wangu ni ananipenda. Hana kitu ambacho nataka asinipe. So naelewa. Sijaelewa, kama nilivyowaambia, niko you know, yeah, I'm looking for my husband. Karibu mgeni, nani huyo?
Huyu ni mke mwenzio. Nimemleta kusaidia majukumu wewe unapokuwa live. Endelea kuwa live mama.
Mume wangu, majukumu gani yako?
Kuwa live yako.
Dada kula chuma. Mume wangu.
Unaambiwa kula chuma hicho. Utajuta.
Mume wangu. Mume wangu mimi hapana jamani.
Mume wangu.
Mungu mke wangu.
Unajisikiaje?
Kopo.
Kweli? Naona ulivyokuwa insta mwenyewe, jinsi unavyonyoa mwenyewe.
Unajua nini? Nakupenda sana.
Napenda pia, napenda kuwa na wewe.
Mke wangu, niweke maji ya kunywa.
Mimi
Ngoja alete maji.
Una anachelewa, si ukafuate mwenyewe.
Niende mwenyewe.
Mtu anakuja.
Ah, huyu hapa. Lakini bwana afiki asije akakupea kitu, si unajua wewe.
Ashindwa kufanya hivyo.
Kayang'ang'ania bwana, mimi sema nataka kulete mwenyewe.
Oh, achana naye macho yake. Taratibu basi na wewe, utaniumiza.
Si unapiga jibu wewe nini kifua?
Jimu wapi bwana? Nipige jimu mimi, sipige jimu bwana, najaza mimba.
Huyu maji anawekea nini huyu? Yapo salama kweli yani?
Achana naye. Hebu kunywa onja.
Kumbe hapo sawa kweli.
Mume wangu, naomba unisamehe. Mume wangu, sitarudia tena, nisamehe.
Ah.
Mume wangu, naomba unisamehe. Siwezi nikarudia tena nilichokuwa nakifanya. Mume wangu, mimi nimepata funzo. Mume wangu, naomba uachane na huyu, baki tu na mimi. Mume wangu, naahidi nitajirekebisha.
Mke wangu. Unasemaje?
Umejirekebisha eh? Kabisa.
Mimi naona kama bado tumwache ndio kujifunza bado.
Hapana mume wangu, usinifanyie hivyo. Mume wangu, nakuomba nisamehe.
Yupo tayari, kawa sawa.
Nisamehe, mimi naahidi sitarudia tena nilichokifanya.
Na kiko mbadilika.
Mume wangu,
Hebu niko kae.
Mume wangu, umenisamehe.
Niko kae. Nisikize nikwambie. Mimi huyo sio mke wangu. Sawa. Msikize nikwambie ilivyokuwa.
Sasa hapa cha kufanya shemu siwazi. Mimi pata njia. Twende kwako. Utafanya mimi kamtambulishe kwamba mimi ni mkeo. Mwambie nimeleta mwanamke mpya ambaye anaweza akachukua majukumu ya kwangu. Kwa sababu wewe nimeona uko busy na simu yako na nini, unijali unifanyie chochote. Ukishamwambia hivyo, na mimi nikifika pale nitafanya yani vitu ambavyo yeye afanye, mimi nitavifanya. Yeye mwenyewe si anakupenda kweli yule?
Penda.
Yeah. Kama anakupenda ataona wivu, hawezi akavumilia mimi nimeletwa ndani na yeye bado anaendelea kushika simu na anakupenda. Kwa hiyo shemu niachie mimi.
Ilo hapo mimi na wewe itakuwa vizuri kwa sababu mimi ninachotaka abadilike. Kwa hiyo akiona mimi nipo na wewe atanajua atapata wivu na itamsaidia kubadilika.
Yeah.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Mume wangu, nimekuelewa, naomba unisamehe kwa yote. Sitarudia nilichokifanya.
Kwa kunishukuru sio mimi, mshukuru mwanamke.
Asante, asante sana kwa kunipa funzo hili muhimu. Naamini nimebadilika, sitarudia.
Kwani umebadilika?
Ndiyo.
Kama umebadilika ni vizuri. So uanze kurudia zile tabia zako za nyuma. Hapana, hiyo sio tabia nzuri, haipendezi.
Mume wangu, ikibidi na hii simu uza, mimi sitaki tena.
Mimi shida yenu kwenye yako.
Mm-mm.
Sawa.
Allah, Allah, Allah.